Tunapozungumzia kwa habari ya Tanzania mpya inakuja, tunataka Tanzania yenye ukombozi wa jumla. Ninapozungumzia ukombozi wa jumla, kuna wengine wanachojua ukombozi yani ni kupewa vitu, yani kama kwa mfano hivi CCM wanagawa baiskeli, labda pengine wanagawa matisheti, wanagawa kofia. Sizungumzii ukombozi huo. Tunapozungumzia ukombozi wa jumla, tunazungumzia ukombozi ambao kitu ambacho kitafanyika kwenye nchi kitakuwa kinawanufaisha wote. Yaani kama ni barabara inajengwa inawanufaisha watu wote. Kama ni hospitali zinajengwa zinawanufaisha watu wote. Kama jambo lolote lile, kama ni ajira zinawanufaisha watu wote. Kama ni kazi zinawanufaisha watu wote. Lakini pia tunapozungumzia ukombozi wa jumla, yani ni nchi ama viongozi kutengeneza mazingira ya watu kufanya kazi kwa uhuru, kufanya kazi bila kuumia, kufanya kazi bila kuumizwa na mtu mwingine yoyote. Huo ndio ukombozi unaozungumzia. Sasa wengine wanapozungumzia ukombozi ama tukizungumzia kwa habari ya Tanzania mpya inakuja, mwingine unazungumzia labda pengine utakuwa unapewa hela, utakuwa unapewa nini. Tunazungumzia mazingira rahisi ya mtu kuishi, yaani kumtengenezea mazingira rahisi mwananchi kuishi, kusurvive, kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kufanya kazi kwa uhuru wake mwenyewe. Na tunapozungumzia kufanya kazi kwa uhuru, kwa maana ya kwamba kodi zitapunguzwa, zitakuwa ni ndogo, zitakuwa ni rafiki, zitakuwa zinalipika. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na uwezo wa kuvumbua kitu ambacho anakitaka, kitu ambacho anafikira nacho kwa muda mrefu. Ikumbukwe kuwa kwamba sisi wa Afrika si kwamba tumeshindwa, hapana. Sisi wa Afrika si kwamba tumeshindwa kuvumbua vitu, bali tumetengenezewa mazingira magumu ya kufanya uvumbuzi wa hivyo vitu, kwa sababu mtu akifungua tu, akitaka kuvumbua kitu fulani, unakuta TRA wamefika, Service Levy wamefika, jiji wamefika. Na ukiangalia shida sio kufika, lakini kodi zao sio rafiki. Mtu ana mtaji hata wa 50,000, lakini anadaiwa kodi ya shilingi 100,000, hawezi kutoboa. Kwa mwisho wa siku watu wanakufa na vipaji. Lakini asije akakwambia mtu kwamba Afrika tumekosa wavumbuzi, hapana. Kwa hiyo tunaposema Tanzania mpya inakuja, tunamaanisha kwamba tunataka ukombozi wa jumla, ukombozi ambao kila mtu atanufaika nao, lakini sio huu mwingine. Wengine wanapewa baskeli, wengine wanapewa kofia, wengine wanapewa vitu ambavyo vinaisha ndani ya muda mchache, alafu unaanza kujutia muda wote unaokuwa umebaki. Kwa hiyo nisemacho ni kwamba Tanzania mpya inakuja, lakini Tanzania mpya inayokuja ni yenye ukombozi wa jumla. Unapewa baiskeli ambayo itaharibika ndani ya muda mchache na pengine hata spare haina, lakini unachokitaka, tunahitaji ukombozi wa jumla. Kama ni hospitali tunufaike nazo, kama ni barabara, kama ni shule, kila mmoja, kila Mtanzania ananufaika nayo. Kwa hiyo popote unaponisikiliza, wewe jua tu, tafuta namna, kila mmoja tafuta namna, tutafute ukombozi wa jumla kwa ajili ya kuliokoa taifa letu. Kwa mimi niseme tu kwamba Tanzania ni yetu sote. Kama Tanzania ni yetu sote, wote tuna wajibu wa kuipigania na kuilinda. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Amen.